Mwanantala Update.
Jeshi la Polisi mkoani Tabora limetoa wito kwa taasisi za dini kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kukabiliana na matukio ya unyang'anyi na mauaji yanayoendelea mkoani humo.
Niwaambie wazazi, niwaambie viongozi wa taasisi za kidini, hebu tutumie doria ya kiroho. Hawa vijana wanaofanya kazi ni watoto wetu. Hawa vijana ni vijana watu hatari sana. Sisi tumekuwa tukiwafuatilia. Mwanzoni walikuwa wanakaa kwenye miti. Tukawafuatilia kwenye miti, tukawakamata wote. Wakaona ni ujanja sasa wanakaa kwenye mitaro. Halafu wakikaa kwenye mitaro ni watoto wadogo, halafu kuna watu wanalalamika wanasema tunakamata watoto wadogo. Hawa vijana tuwape elimu. Tuwape elimu ya kuzuia uhalifu. Tuanze ngazi ya familia. Tuwaelimishe vijana wetu waachane na hii. Tukitoka kwenye ngazi ya familia, twende kwenye ngazi ya kaya, twende kwenye ngazi ya kata, twende kwenye ngazi ya wilaya. Sisi mkoani haya matatizo hatutaki. Ukiangalia haya mapanga yote ni ya vijana wetu, na wanawashambulia ndugu zetu. Na hata ukiangalia huenda hata nyewe waandishi wa habari baadhi yenu mnawafahamu wanaokata mapanga. Ukiwaona hapa utawaonea huruma, utaanza kusema tuwaachie, lakini watu hatari sana. Ni vijana wenye umri mdogo, lakini kwa kuwa hawataki kujishughulisha. Na hapa Tabora kuna wengi sana wanaacha shule. Wazazi, walimu, tupeane taarifa wale watoto wanaoacha shule ambao hawataki kwenda shule, tushirikiane wazazi. Na sasa tuna mpango mkakati, tutakaa watu wa ustawi wa jamii, maafisa elimu, wazazi na sisi polisi kwa kupitia dawati linaloshughulikia jinsia na watoto, ili hao watoto wasijiingize kwenye uhalifu huu. Niombe wananchi, ukiona watu wanaharibu pikipiki namna hii, wanataka kuifanya scrap, toa taarifa polisi. Hakuna mwananchi ambaye anaweza kuharibu pikipiki yake ili auze scraper, na hata kama anataka kuuza scraper ataenda kuuza vyuma chakavu kwenye maeneo au kwenye maghala ambayo wanapokea mali zilizochakaa. Lakini ukiangalia hii bangi, tuombe wananchi, kitu kama hiki kimewekwa kwenye hii, ni ngumu sana kuelewa kwamba je, kweli hiyo ni bangi. Kwa hiyo sisi mtaji wetu, mtaji wa jeshi la polisi, nasema tena ni taarifa. Tupeni taarifa wananchi, maana hao wakati wanapakia kuna wananchi wanapakia, kuna wananchi wanaona akiwa wanapakia, kuna wananchi wameona akiwa wanavuna. Hebu tupeni taarifa wananchi pale wanapopanda au wanapolima, wanapopakia, ili tuweze kuzuia. Madhara ya bangi ni makubwa sana. Ni makubwa sana kwa sababu wanapotumia hizi bangi wengine tumeona wanatembea tembea mitaani na wengine wanakuwa vichaa kabisa. Kwa hiyo tuwalinde vijana wetu, tuhakikishe kwamba wanakuwa salama.
Jeshi la Polisi mkoani Tabora linawataka wananchi kuwa na ushirikiano ili kuweza kukomesha uhalifu unaotendwa na vijana ambao wanaishi nao ili kuweza kukomesha matukio haya ya kihalifu. Hii ni Mwanantala Update. Mimi ni Raheli Nyabari.
Mwanantala Update.